Namba zake of course naweza nikasema ni minimum number, ni namba ambazo jaribu kuziona zina wastani, lakini ukiacha kwamba zina wastani, ni mchezaji mzuri kwenye eneo la wings, anacheza wings zote mbili kwa maana right and left, lakini ni mchezaji mzuri sana especially anapocheza winga pekee ya left, ambayo mara kadhaa amekuwa ni mchezaji mzuri sana. Lakini usajili huu unaweza ukauona kwenye namba zake umeconsider sana kitu gani, kwa sababu kwenye namba ni aina ya mchezaji ambaye amecheza dakika 340 peke yake msimu uliopita. Manake alikuwa na kiwango kidogo sana cha mechi za kucheza, na mara kadhaa at least kidogo kwenye mechi alizopata nafasi ni zile mechi ambazo tulikuwa tunaziona za ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako tunajua Saint Lupopo ilikuwa ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa inashiriki na kuna baadhi ya mechi alizicheza ikiwemo Al Hilal Omdurman, mechi against Mamelodi Sundowns alikuwepo, lakini kwa namba zake za kucheza alizokuwa anapewa dakika ni chache sana. Lakini bahati nzuri unaweza ukamtazama dakika 340 mchezaji amebahatika kupiga mashuti yaliyolenga goli, at least kupiga shoot on target ama mashuti mbele ambayo kidogo mwamuzi ama golikipa anaweza akadaka ni mashuti 10 peke yake. Sasa kwenye mashuti 10 mchezaji anapiga mashuti mawili ya kulenga goli. Unaweza ukajaribu kuona minimum yake ni kwa sababu ya pressure za kuto kuanza mara kwa mara kwenye mechi, na si tu kwa sababu alikuwa anzi mara kwa mara, muda mwingine anakuja anaingia dakika ya 70, muda mwingine anaingia dakika ya 50, ndio maana amekuwa na namba ambazo ni chache zaidi. Of course mashuti 10, contribution ya magoli yake mawili, lakini unajaribu kumtazama on target ambazo ameziweza kuzicheza hazijavuka hata tano. Maana yake ana wastani wa chini ya asilimia 50 ya performance ya mashuti yake alivyokuwa anapeleka mbele. Sasa ukimwacha kwenye eneo hilo unaweza ukamtetea kwa maana kwamba hapa utamtetea kwa namba, kwa sababu alikuwa anzi mara kwa mara. Unakuja kumtazama uwezo wake wa uchezaji, successful passes, huyu akiwa ndani ya kiwanja ana kiwango gani cha kucheza pasi sahihi, kwa sababu mchezaji anatakiwa kuwa bora zaidi kwenye kupasia ili wenzake watengeneze nafasi. Hata kama yeye atashindwa kufunga, basi wenzake watengeneze nafasi. Ukimwangalia Henock ana zaidi ya 41%, zaidi ya asilimia 41 ya kucheza pasi ambazo ni nzuri zaidi. Hili kidogo kwa kikosi cha Azam ambako kinatengeneza mashambulizi ya build up kitamsaidia mwalimu, kwa sababu ni mchezaji ambaye ukimtazama si tu kwa maana kwamba anacheza, anaangalia mpango kazi wa timu inachezaje na mpasie nani. Ndio maana kwenye asilimia 100 ana wastani walau wa asilimia 41 ya kucheza pasi ambazo ni nzuri. Na bahati nzuri nyingine ambayo inaweza ikawa ni credit kwa namba zake kwenye successful dribbling, namna ambavyo anaweza aka dribble mpira na akapiga pasi kwa usahihi zaidi, hasa mipira ambayo alikuwa na dribble, ana wastani wa zaidi ya asilimia 69.9 ya kufanya vizuri. Hizi ni takwimu ambazo kwa mchezaji anayecheza pembeni akifanya dribbling ana wastani wa kufanya vizuri kwa zaidi ya asilimia 69, maana yake ni mchezaji mzuri ambaye kitimu anaweza akatengeneza teamwork ndani ya timu. Na modern football, hasa mpira wa kisasa, unamtaka mchezaji atengeneze teamwork kwa sababu ili kufika sehemu ambako ni pazuri zaidi kwenye organization successful, yani kwenye mafanikio makubwa kwenye taasisi, ni lazima mshikamane, lazima muwe kitu kimoja. Mkishakuwa kitu kimoja, maana yake lazima mtakuwa best tu, kwa sababu mtakuwa mnafanya kazi ambayo mission na vision yenu yote inakuwa ni moja. So kwa kijana huyu ukimtazama, ana uwezo mkubwa wa kupambana na kufikisha mipira vizuri mbele, na kiwango chake kimekuwa ni kizuri kwa sababu performance ya uchezaji kwenye timu imekuwa ni nzuri zaidi, lakini namba zake ambazo kidogo nilikuwa najaribu kutazama kama mchezaji wa mbele.